Allah, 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 Allah.
Kama ndoto.
Acha, cha, cha. Tikisa.
Eh?
Ah. Alhamdulillah.
Wanasemaga mzigo mzito mpe Msukuma. Hii na mimi naitua pu.
Pu. Haya. Mjambo.
Mimi si jambo, shikamoo babu.
Marahaba, marahaba.
Unaendeleaje?
Ah, mimi nashukuru tu. Alhamdulillah. Haya tena wapi hiyo?
Mimi bwana nimetoka kufuata biashara zangu.
Mm.
Yaani biashara hizi nimetoka kufuata Kariakoo.
Eh.
Unajua hapo mtaa wakati mama Ndunduma ana shughuli. Kwa nikaona ni time hii shughuli niende nikachukue vijola nije niwakopeshe kopeshe. Ila sijui kama watanilipa.
Ah, wafu wewe kwa senti wewe.
Si ndio maisha ya mjini?
Ni kweli.
Kwanza ujafa.
Mimi nife.
Eh.
Wewe nife sasa hivi?
Eh.
Mm. We bado na uchapa.
Bado. Ubwabwa. Haki ya Mungu. Babu wewe.
Ai.
Haki ya Mungu.
Bana we. Mjanja wewe.
Si ndio maisha ya mjini hayo?
Kabisa kabisa.
Eh.
Na natoka kwenu hapo. Nimekaa sana. Nikaona ndo najiondoa sasa hivi tena naondoka zangu.
Haya babu, haina shida.
Ah, yeye tabu bwana we.
Haya.
Bwana we, tutazidi kuonana. Vipi?
Kuna jambo nimekumbuka. Yaani hapa memory card yangu ndio imerudi.
Imerudi.
Imeingia kwenye flash.
Flash.
Bwana, hivi unajua kama kwenu kuna matatizo?
Yepi tena?
Yepi? Ya, yepi huyajui? Yaani unaponiona hapa nilipo nimetoka nyumbani kwenu. Mdogo wangu ana matatizo makubwa. Yaani ni mjamzito.
Hii. Mdogo wako yule wa nyumbani yule ana mimba?
Yaani ni huyo huyo ana mimba. Alafu sasa cha ajabu, na ujauzito huo sio wa mumewe. Yaani shemeji alisafiri hapa. Yaani hapa kipindi kirefu hapa alikuwa hayupo. Ndo karudi juzi juzi tu. Na aliporudi juzi juzi kamkuta mjamzito.
Kubwa.
Mimi kubwa sijui. Ina wiki 3. Lakini pia mjamzito, ila hii mimba sio ya mume wake.
Hii si mkewe, najua si mumewe. Mimba hiyo sio yake kivipi sasa? Ndio hapo sasa.
Aha. Licha ya hapo. Sasa itakuwaje ya kwake na kati alikuwa hayupo shemeji? Kipindi hiki si hajakuwepo. Sasa karudi kaikutamo mimba, yani kakuta tayari keshatiwa mimba na mwanaume mwingine.
Sasa tikisa. Iweje sasa yeye ni mkewe, alafu mimba ikawa sio yake?
Ehe.
Hapa kama unaninyumbisha hapa, basi sijaelewa hapa.
Sasa kwa kuwa wewe babu mkubwa ndio babu yetu tunayekutegemea wewe hapo. Nilikuwa nimeona bora nilivyokuona hapa ili nikupe hili swala ili ujue unalitatuaje babu yangu. Maana mimi limenishinda.
Unasikia? Bana we. Masala hayo mepesi sana hayo.
Lepesi kivipi? Yaani lepesi mtu kubeba mimba sio ya mumeo. Unasema jepesi mimba sio ya mumeo?
Haya masala yote niachieni mimi. Kuwa mimi nipo.
Ehe.
Babu yenu.
Ehe.
Tutashikamana, tutazungumza, litatokea mwafaka, utatokea. Na mimi huo uzito nitaubeba mimi.
Kwa hiyo ili jukumu lote la ujauzito kuachie wewe.
Mimi.
Ya, unalibeba mwenyewe.
Nitalibeba mimi yote, mimi nitalimaliza. Basi.
Haki ya Mungu babu.
Mbona masuala mengine yanakuwa mepesi kama hivyo bwana?
Sasa kama wewe ili jukumu lote la ujauzito utalibeba wewe. Na wewe ndio mkubwa babu yetu. Mimi nakutegemea wewe ulimalize.
Basi.
Mimi limeisha hilo. Basi kama ni hivyo imeisha. Hilo jukumu nalibeba. Hamna shida.
Wewe, tikisa. Unatembeaje hivyo?
Babu hujakuwa tu.
Umekuwa ajabu. Umetoka kuoga? Yupo mzee?
Yupo nani? Hayupo.
Hayupo. Ah, basi.
Hivi mzee, unajua unanitafutia matatizo wewe? Unajua unanitafutia shida wewe?
Shida nini sasa? Shida nini?
Hivi unajua mjukuu wako kaniambia nini?
Kakwambia nini?
Unajua kaniambia nini huyo?
Kakwambia.
Kaniambia nisipomwambia mwenye hii mimba ataniua.
Atakuwa na shoka, panga, nyundo, mshale, nini?
Huko ataniua na nini? Kamfuate kamuulize mwenyewe ataniua na nini?
Basi sikiliza. Hilo swala la kuua na kutisha huyo. Hebu njoo bwana mara moja tu. Mwenzako mimi moyo wangu mwenzio mpaka hivi sasa umekuwa ganzi mwenzio. Nakupenda sana. Samahani, toka siku hiyo basi miaka mwenzako nimepagawa. Njoo basi. Njoo. Nasikia? Wewe usijali hayo. Achana nayo. Pita. Zunguka hiyo pipa. Eh? Njoo. Njoo.
Yaani nimezunguka Kariakoo mpaka nimenuka makwapa. Emnuza. Sasa bwana, nimeshaagizwa madela. Wiki hii kuna shughuli ya Mama Ndunduma. Hivyo mimi ndo nimeenda kununua madela, nimetoka kununua majola. Hivi nataka niwakopeshe baadaye niwadai. Umeona hizi? Hizi zote hizi za kukopesha hizi. Lakini hichi hapa hichi nimenunua buku jero, hiki buku jero. Si umekiona? 8,000 hiki nitakuuzia hata kwa kukukopesha.
Ah, mimi sichukui.
Umeanza kunipozesha na wewe. Kwani hujapika hata ugali? Na njaa, tangia nimetoka asubuhi mpaka saa hizi ndio narudi.
Sijapika.
Ina maana wewe hujakula au unaniletea makusudi? Eh? Huko ni choyo. Mimi nakujua tangia mdogo mdogo ulikuwa mchoyo mpaka sasa umepata kwako. Yaani hujaacha uchoyo mpaka umeingia mbilini, umeolewa lakini bado lichoyo. Lakini hajanileta hayo, ni biashara yangu tu ndio ilionileta. Kwanza tuachane na hayo. Nimesikia una tatizo.
Mimi na tatizo.
Wewe una tatizo. Una mimba.
Wewe nikakwambia mimi nina mimba?
Unajifanya kunikwepa? Wewe mdogo wangu una mimba. Kanifata mme wako mguu mosi mguu pili. Kaja kanieleza kinagaubaga kwamba wewe una mimba. Yeye kaondoka huko kakaa miezi hizo 5. Alafu anarudi juzi juzi tusijui hata kama kakupanda. Kakukuta una mimba ya wiki 3. Eh? Hiyo mimba ni ya nani? Hebu niambie.
Dada yangu mimi naomba tu nisaidie. Sio mimba.
Unaomba msaada tutani? Yaani unaomba msaada tutani wakati tuta hamna. Yaani ukitaka nikusaidie wala haina shida. Mimi nitakusaidia, lakini nataka nimjue huyo mwanaume aliyekubebesha mimba ni nani? Hapo tu. Niambie tu mimba nani nakusaidia.
Dada, wewe naomba tu nisaidie. Kumbuka mimi ni mdogo wako. Naomba nisaidie tu. Tafute tu namna ya kutoa hii mimba. Yaani kumbuka mimi nampenda mume wangu. Naipenda bado ndoa yangu.
Ha, huyu anachekesha. Ukatoa mimba? Kwanza nina dhambi hivi za kutembea na mume za watu. Yaani tena nibebe tena jukumu la kwenda kukutolea mimba. Yaani niongeze dhambi juu ya dhambi. Mimi siwezi kuua na hiyo mimba siwezi kuitoa. Utajua mwenyewe.
Dada, lakini mimi mdogo wako ujue. Naomba unisaidie dada yangu.
Wina, mdogo wangu, hem jifikirie kabisa katika akili yako. Hivi hili swala akija kulijua nyumbani kule kijijini kwamba una mimba na mimba sio ya mume wako, huoni kwamba utakuwa umeidhalilisha familia yetu? Lakini sawa, mimi nimekuelewa mdogo wangu. Mimi nitakusaidia. Sawa, lakini mwanaume unanitajia? Unanitajia? Kama utaji basi. Kwanza unanichelewesha kuuza biashara zangu na madela ya watu hapa.
Ya kukopesha na shughuli na kesho kutwa tu shughuli. Na kubembeza utaje mwanaume utake. Unataja utaji?
Dada.
Unataja? Ukitaja mimi natoa mizigo hapa, najua nikusaidieje. Unataja?
Dada, kwa heri. Kwa heri.
Hii kwa heri kweli. Kwani mimi ndio mwenye matatizo? Si wewe ndio mwenye matatizo? Wewe ngoja nivae ndala niondoke. Hii. Una akili kweli wewe mdogo wangu? Wewe unabeba hadi na mimba unatembea na unaona unabeba ndala kama mtoto wewe.
Nikusaidieni.
Unajua huyu mzee kama nisingekuwa na mahusiano na wewe asingefikia kuniandama kama alivyonifanya hivi.
Sema nikusaidie nini? Unaanza story.
Nataka unisaidie kutekeleza ile jambo ambalo tulikuwa tumepanga kipindi hiki.
Jambo gani?
Nataka unisaidie kumuoa huyo mzee.
Una akili kweli. Leo ndo nakumbuka hiyo. Alafu kisa sababu ni nini?
Unajua hapa nilipo sasa hivi nina mimba na mume wangu anataka kujua mwenye ujauzito ni nani.
Yaani nimefikia mpaka mnapeana mimba. Sasa si bora utoe hiyo mimba alafu huyu babu kachana naye.
Kutoa mimba haitosaidia chochote. Maana hata nikitoa hii mimba mume wangu atauliza tu mwenye mimba ni nani. Na nikiendelea kumwacha huyo mzee nitakuwa yani anaweza akatoa siri. Kwamba nisaidie.
Sasa nikwambie kitu. Huwa nikifanya maamuzi sirudi nyuma. Narudia. Huwaga nikifanyaga maamuzi sirudi nyuma. Fanya kama hakijatokea kitu. Hilo jambo kalimalize mwenyewe. Na mwanzo na mwisho kufika hapa. Nisije kufanya kitu ambacho kikawa tofauti na hiki ninachokiongea. Tunaelewana vizuri?
Lakini hata
We.
Wifi ndo.
Wifi mdo. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Yaani leo nimekuja kivingine. Nimetoka kwa mdogo wako. Sijamkuta. Sasa nakupa salamu. Na ukionana naye naomba umwambie huo umalaya wake akaufanyie kwao. Na kama kazoea kufanya umalaya hapa aondoke. Sisi hatufugi makahaba katika familia yetu. Umenielewa?
Kwa maana mbona unatutukana matusi ya uzazini kabisa?
Matusi kayafanya mdogo wako katika familia ambayo haimuhusu. Hivi unataka kuniambia ana ujasiri gani wa kwenda kuibeba nje ya ndoa, kwenda kunibebea mimba? Ana ujasiri gani? Anajifanya katuweza, katuteka, si ndio? Sasa hapa achague moja kati ya mawili. Atuambie ile mimba ni ya nani? Hawezi, basi hapa patamshinda. Achukue talaka yake aende akafanye umalaya huko kwa wazazi wake, sio humu ndani.
Unataka kutoa talaka? Kwani wewe ndio uliyomuoa? Aliyemuoa ndio anatoa talaka. Wewe utoe talaka umemuoa?
Sasa nisikilize. Wakati tunakuja kumuoa yule, mimi na kaka ndio tulimpendekeza yule kumuoa, sio mtu mwingine. Na kama ingelikuwa mimi mtoto wa kiume, hata angekufa kaka mimi ningemlisi. Na maana kwamba na talaka na uwezo wa kutoa. Unasemaje?
Hivi kwanza unanichamba mimi hilo jambo? Mimi ndio nilolifanya. Unanichamba mimi, usubiri mwenyewe umchamba. Unanichamba mimi ananihusu?
Alichokifanya mdogo wako ni sahihi?
Unajua wifi, mimi nilikuwa namuuliza na mimi nimemuuliza kweli na nimembembeleza kwamba niambie mwenye mimba, mimi hajaniambia. Kwa mimi na wewe ndio wale wale tu.
Na unamkataa leo kwa sababu tuko wote. Na maana utakuniambia aloko anayafanya yote huyajui. Hawezi kufanya jambo bila kukushirikisha wewe.
Kwa hiyo ndio unanishutumu na mimi. Kwanza unanichamba unaniambia. Kwanza unapata wapi ujasiri wa kunichamba?
Sasa nakwambiaje? Umenielewa utanielewa. Hukunielewa hutonielewa.